Nje.
Basi kama unabarikiwa, shangilia Mungu tena. Nataka mtu ashangilie. Shangilia uwezo wa Mungu. Shangilia kila uwepo wa Mungu katikati yetu. Basi tutakuwa wima, twende tusome neno la Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura 2.
Mathayo sura 2.
Soma mstari wa 5 mpaka wa 8. Kisha unaruka 15 mpaka 18.
Mathayo sura
2, 5, 8.
5 hadi
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi.
Neno la Bwana linasema hivi.
Na wakamwambia, katika Bethlehemu ya
Wakamwambia, sikia, katika kwa maana ndio iliandikiwaka depuis zamani na manabii,
maana ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda,
nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, uko mdogo na unadharaulika,
mdogo kwa kuwa
kwako wewe, ndio kwako
kwa kuwa kwako atatoka mtawala,
ndio kwenye mtawala atatokea, pamoja na kudharauliwa kwako. Yesu ameona kwamba leo akutengenezea maisha. Yesu anakubadilisha maisha yako. Yeah! Yesu anakupa kesho leo, twende.
Mtawala.
Utawala uko kwako leo,
Israeli.
Na ile utawala iko na lengo ya kuchunga taifa ya Mungu Israeli.
Aseme.
Tuikale.
Tunaendelea, 7 yake anasema hivi.
Okay, 7.
Kisha Herode akawaita wale wa mama
Sikia, kisha Herode akawaita wale wa majusi
faragani,
akawaita faragani,
akapata kwa uhakika ya muda ilipoonekana ile nyota,
akapata kwao uhakika wa mambo za nyota ilionekana.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia, shikeni njia, mukaulize sana
Ndiyo, akasema, mshike njia, sikia mnafiki, mshike njia, muulize sana
mambo ya mtoto, kumuona,
mkishaona mtoto, mkishaona mtoto, asili mkuye muniletee habari,
kisha kumuona, nileteeni hapa, ili mimi nami niende nimsujudie.
na mie pia niende nimwabudu.
Tunaruka.
Soma 8 kisha tutaruka.
Nani akikasema hivi?
Sema,
Akawapeleka Bethlehemu,
akawapeleka Bethlehemu, mambo ya mtoto, ndio,
mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona, mkiisha kumuona, nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
kisha kuona mtoto, ndio, muniletee na mie tuna mie niende nimwabudu.
15.
Luka 15, ndio, 15 inasema,
15. Akakaa huko hata alipokufa Herode.
Aseme akakaa huko hata alipokufa Herode. Ila adui wa maisha yako leo aikalie misumari yeye. Niko nasema kila adui wa maisha yako leo aikalie misumari leo. Kila adui wa maisha yako, kila mwenye uko na malengo mabaya juu yako leo aikalie mbabula ya moto leo. Twende leo aikalie nini? Mbabula ya moto. Twende.
Ili neno la
Sikia, litimie neno lililonenwa na Bwana kupitia nabii Yeremia.
lililonenwa kwa ujumbe akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu.
Okay. Kutoka Misri Nilimwita mwanangu.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amestahikiwa
Ndipo Herode alipoona ya kwamba Wamajusi wamemdhihaki, ndio, ndio,
na wale majusi, na wale mamajusi, akawaua watoto
akawaua
Kuweko huko Bethlehem
Wenyewe walikuwa Betlehemu
na viungani
na mipakani ya Betlehemu yote,
tangu wenye miaka 2 na waliopungua
tokea miaka 2 na wale wa miaka 0, kwa muda ule
kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Ndio.
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika mji wa Rama, vilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia wanawe wachanga.
sauti ilisikika mji wa Rama, kilio na maombolezo haki
Biblia inasema hakutaka kufanikiwa juu
kwa kuwa hawako tena.
Mungu akaushe kilio yako leo.
Neno la Bwana.
Kilio mtoto wa ya leo, juu ya baraka ya leo, juu ya kazi yenye baba yetu amefanya juu yako leo, ipendeze Mungu. Kila kilio yenye kinakusudia usimupate. Kila mabaya kazi ya leo, Mungu wa madhabahu ni moto ulao achome kila mabaya na kaushe kila vilio vyenye vilikuwa vinapangwa ulie. Hapa kwenye wanatusomea Biblia inasema sawa, majusi waliona nyota, juu walikuwa wanajifunza nyota, walikuwa wanajua habari za nyota. Sawa, waliona hii nyota, wakapata tafsiri ya nyota, wakajua kama ni tofauti na manyota, wakaelewa ya kwamba hii ni nyota ya ufalme. Biblia inasema wakaanza fuata hii nyota, wakapiga hatua kwa hatua. Sasa alikuwa mbele, nyota ikafanya nini? Ikapotea. Sasa nyota ilipotea, Biblia yangu inaniambia wakaenda uliza habari za nyota na habari za ufalme kwa Herode. Bakaambia Herode, iko wapi mfalme wa Yuda mwenye amezaliwa? Juu tumeona nyota yake mashariki, na sie tunakuya tumsujudie. Akachanganyikiwa. Nataka niseme kila adui wa miaka yako, kila adui wa maisha yako, leo Mungu amchanganyishe. Leo Mungu wa madhabahu amchanganyishe. Mungu wa madhabahu achanganyishe akili zake. Wenyewe walikuwa wanasema niko mti ya muhogo, hata wanitupe mjangwa, pamoja na madhabahu ya Mungu wa madhabahu ya Rose ndaota. Herode akachanganyikiwa. Biblia inasema akauliza uliza habari, akaita wazee makuhani, akawaambia hizi habari mnasema nini juu yake? Nabo wakamshuhudia wakasema, ndio ilitabiriwa tokea zamani kama katika Betlehemu Yudea ni nchi ya kitoto na inadharaulika, lakini pale ndio ukombozi au mfalme mwenyewe atakuja komboa Israeli atatokea. Biblia yangu inasema sasa mfalme alisikia vile, akaambia mamajusi, mwende mwangalie mtoto mumwabudu, kisha mrudie na mie mnipatie habari za mtoto, na mie nende nimwabudu. Lakini hakunisema kwa roho ya mweupe, alinisema kwa unafiki, juu alikuwa na roho ya muuaji, alikuwa mtu mbaya. Lengo yake ilikuwa kwamba angamize mtoto. Leta nikuambie makusudia, mimi napenda maandiko mkitabu ya Hesabu sura yake ya 23, 22 na 24 pale Biblia inasema Mungu haiko sawa mtoto wa mwanadamu juu ajute. Mungu haiko sawa mwanadamu juu ageuke. Akiahidi na anaahidi zako wenyewe utafuta miaka Mungu akupatie kwa urahisi. Mungu wa madhabahu ageuze na fungue kila milango, kila makusudi ya Mungu juu ya watoto ya Rose itatimilika tu. Shetani apinge wala asipinge, machawi wapinge wala wasipinge, kila makusudi ya Mungu juu ya mtoto wa Rose itavala mwili. Mungu atusaidie sana. Herode akawaza kama naua Yesu, lakini makusudi ya Mungu ilibidi itimilike tu. Biblia.
Yangu inaniambia hivi, aseme Yusufu analala naye akapata neema akalota na mama yake, mwende wapi? Misri, hapa kwa Farao, njoo mwende hapa Egypte, kamata mtoto na mama yake, mwende Egypte, mubakie pale mpaka siku hiyo Herode atakufa, njoo mtoke tena mrudie. Niko nasema hivi, kila makusudi yenye kila kusudiwa juu ya miaka yako isikuone. Mungu wa madhabahu asimame apigane. Sikia, Biblia inasema hivi, saa Herode alitambua ya kwamba mamajusi walisepa, bali mkwepa, njoo akatoa oda, akasema kila mtoto wa miaka ngapi? 2 na kushuka miaka ya kuzaliwa mubachinje. Mungu atusaidie sana. Sasa ukisoma maandiko aseme pale Mwisraeli palikuwa na mama mmoja, jina ya yule mama nani? Raheli. Alikuwa mjane, lakini alikuwa na watoto wake wawili. Sikia, juu ya malisho au juu ya maisha ya tabu, ama watoto hawakukuwa wanakomala, walio wakomale mwili unavimba nini? Unavimba tumbo. Ulikuwa unakula ugali na chumvi. Mungu atusaidie sana. Ulikuwa unakula ugali na chumvi, olio mwili komale mko mnavimbia mtumbo. Ulikuwa sasa, ulikuwa buyatima wa mama, japo ulikuwa buyatima wa baba. Bamama bayatima bemuko, Mungu awabariki. Ninasema mama mjane mweko, Mungu afanye nini? Amubariki. Mama mjane mwenye iko, Mungu amwongezee miaka aishi. Haiko kiwerewere sana. Raheli alikuwa mjane lakini kiwerewere. Mungu atusaidie sana. Hakukuwa anajua kufuatia tu watoto baonekani. Acha nikwambie, pale mama akufa mwe baba, ninasema tena kwa hii madhabahu, pale watu wakufa mwe mie, ndio mie ndio nasema pale bibi yangu akufa mwe mie nifanye nini? Nikufe. Juu baba yangu alikufa niko na miaka 5, lakini sikukuwaka yatima wa kufanya vya kutoboka. Nilikuwa yatima mfano. Kila mtu tulikomana naye ni shahidi. Nilikuwa natoa kiatu mimi napana, mimi natoa veste mimi napana. Nilikuwa yatima mfano tu, nilikuwa na mama wa akili. Raheli alikuwa mjinga. Mitatu mama yangu barikiwe. Mungu akuzidishie miaka na akufungulie kila hazina na kupanua. Mungu tu anazidishaka. Inawezekana. Sasa Raheli alikuwa ya mjane kiwerewere, alikuwa na waza nitakuwa ninashuka mbinguni. Hivi alikuwa nikai kwa tunasema Mungu wa wajane uniangalie. Mungu wa wajane ataangalia kazi ya mikono yako. Mungu atusaidie sana. Sasa vita ya Yesu na Herode inatokea, banaua watoto wote kuanzia miaka 2 na miaka ya kuzaliwa. Banafika Maraheli, wanakuta huyu mtoto, banamkamata, anaweza lalamika, huyu uko na miaka 10, hii iko na miaka 5. Sasa anaiangalia, anasema hapana, mtoto wa miaka hawezi kuwa anaibana mzingo. Mama ubarikiwe. Mbingu za baba yetu zibanenee mema, mbingu za madhabahu zitetee wajane, ziwapatie akili, ziwapatie akili. Juu mamangu angekuwa na akili kama niko maibobo mu miaka 5 Raheli. Biblia inasema sema unabii wa Yeremia ukatimilika, sauti imesikika Rama, vilio na maombolezo mengi. Raheli amelilia watoto wake, aseme hakutaka wamfariji.
Vita enye haiko juu yetu isituue na itatuua juu haiko yetu.
Hamkusikia pasteur alikuwa
Mtoto wa Roho na kutangulia chini ya mafuta ya Baba, chini ya madhabahu ya Roho, kila pepo isikubali juu haiko yetu, haiko yetu, haiko yetu, haiko yetu. Ingelikuwa yetu, Mungu angetupatia Jumatatu. Ingelikuwa yako hii Jumatatu, Mungu angetupatia. Na mimi napenda Mungu wa madhabahu aseme tu tutafute ulinzi kwa nani? Kwa Mungu. Mwezi mzima Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Baba akasema tutafute nafasi mbavu ya nani? Muda mfupi iroze imutobole mbavu chumi na watu tupate nini? Tupate shangwe enye tutafikamia mwa ile mbavu. Sasa tutafika mbinguni, tabia Rose, ulifanyaka kazi Rose, ulifanyaka kazi, ninashukuru mzee Rose, ulifanyaka kazi, ubarikiwe Rose. Ambaye nafasi ya kufanya nini? Ya kukimbilia. Sababu hatuna kimbilio ingine, kimbilio yetu ni Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, ndio kimbilio yetu. Na hiyo janga aseme vilio na maombolezo vitasikilika Rama. Watoto ya Rose kwa wengine watalilia, sie tucheze. Kwa wengine watalilia, mwana wetu tucheze. Kila mtu na nini? Kila mtu na pesa yake. Kila mtu na pesa yake. Alishatupatia nafasi ya kukimbilia. Sikia nikwambie, huyu mama mwenyewe alikufa hapa chini, alifia radio. Tunakimbia pale, tunabakia pale, tunaambia Mungu, hii siku tatu, hii siku niko na kukumbusha siku ya mjinga, hii siku tatu niko hapa, wewe ukeshe juu yangu. Dada ubarikiwe, niko hapa, wewe ufanye nini? Ukeshe. Rama wakalia, si hatutalia. Biblia inasema ilibidi tu walie tu unabii wa Yeremia utimilike, na si hatutalia tu unabii wa Baba ufanye nini? Utimilike. Mfano mwili, lakini kwa kila mwenye atadumu mu mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama hatuko aseme hii ndio ishara, mtakuta kitoto banakivika manguo ya kitoto na kinalala muhori ya ng'ombe. Nikakwambia kama kumuvika.